Sana.
Unaendelea aje?
Niko poa.
Eh, ndio unakafungua.
Mm. Eh, ndo nafungua kazi bana.
Oh, acha nikupangishe kidogo kidogo.
Eh. Sawa sawa. Umepotelea wapi by the way? Siku hizi huonekanangi?
Ah, mi nimekuwa tu kusukumana tu na maisha.
Aha. Eh.
Eh, lakini nowadays hujakuwa ukifungua mapema.
Kazi ni kutembea bila mask.
Hapana, sio hivyo.
Hmm?
Hapana, but nimeona hata wewe umefungua kazi bila mask. Au kama msi unauzia watu bila mask.
Hapana, si ni sasa unajua lazima customer akuone sura ndo ajue kwenye anakuja kununua.
Eh, hapo sawa.
Eh.
Eh.
Hizo umeweka mingi sana. Ala.
Guy, kwani zinatoshana aje?
Wewe biashara ni mbaya.
Oh.
Kidogo kidogo.
Oh, isha.
Eh, eh.
Hakuna wasi.
Hapana. Sasa unaona hizo zimetosha mtu mwingine. Na kuna story niliambiwa na Eva kuhusu wewe na Mumbi.
Eva, yule demu wa Saron.
Wewe unajua Eva wangapi?
I think ni yule demu fulani tulipatana na yeye wa Saron.
Eh, alinipea story kuhusu wewe na Mumbi ati ulienda hapo ukamlipia mpaka salon.
Ah, si ni ile tu nilipata ako na makashfa. Nikasema acha tu nimsimamie.
Wewe ndio unasimamianga wasichana wenye hawana pesa kwa salon.
Hapana, sio hivyo. Sasa ni ile tu alijiongea tu akasema.
Juzi nilikuomba pesa ukaniambia, je, unaona venye hii nywele yangu inakaa hii? Hii.
Sasa nilikuwa nimekuchapia venye story zinaendelea.
Story zinaendelea na unaweza kulipa thao kwa salon.
Story na job venye inanipeleka.
Hebu kwanza hata hizo nyanya zitoshe kwa sasa.
Ala. Acha nikuulize.
Aha.
Nani alikwambia hadi nilipa dhao?
Eh, si obviously.
Eh, madem nao bwana. Ai, si mtanimaliza.
Mlikuwa mmesainania msiniambie ama nisijue.
Hapana, nilikuwa nikuchapie by the way.
Alafu
Ni ile tu niliona
na uache kuangalia barabara, uniangalie tunaongea na wewe.
ni ile tu niliona
Mhm.
nilikuwa tu nikuchapie. Si unajua tu lazima ningekwambia kila kitu.
Najua nini? Hakuna kitu najua.
Ah, si ningekuchapia tu. I know you are, najua wewe ni understanding.
Ungenichapia venye unaenda ukilipia hawa madem salon. Sawa.
Najua wewe ni understanding.
Mazee ni aje?
Poa sana.
Ni wakati wa corona bana.
Oh, sawa.
Ni aje Stella?
Sasa poa.
Ni aje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Eh, biashara inaendelea aje?
Tunasukuma tu kidogo kidogo nini nini kuuza vitu ndogo na umepotea.
Siko ubaya.
Aha.
Lakini nataka mboga ya 10.
Aha.
Eh, unajua ukikuwa single mazee
Kujipikia ishu mingi mingi.
kuna mambo tu.
Aha.
Si unaona venye tunaishi kwa ploti.
Kabisa. Sasa na leo sina spinach, niko na sukuma pekee. Utabeba sukuma tu?
Eh, wacha nibebe sukuma.
Aha.
Si ukikuja unaweza nikamia na sukuma. I mean spinach.
Oh, by the way nitakukujia nazo. Aya, unataka za how much?
Ni pesa 24.
Sawa sawa.
Eh, mazee na kuna venye ako kanywele. Kuna venye tunaweza fanya.
Unaweza fanya nini? Kwanza leta bag nikuwekee sukuma.
Kuna venye tunaweza fanya kitu.
Kuna kitu kingine unataka nyanya hivi?
Eh, wacha niseme niko na nyanya, kitunguu nitachukua kwa home.
Kitunguu iko bado? Mhm. Sawa.
Siko tu sawa. So thanks.
Aya, hii change sina alafu.
Change unaweza weka, unaweza nikamia nayo.
Aya, sawa sawa. Aya, asanti. Aya. So hiyo story ya salon na Mumbi umesema aje? Kazi ni kulipia madem salon ama?
Hapana, sio hivyo.
Mhm.
By the way, nilikuwa nikuja nikwambie jioni.
Alafu
Sasa ni ile sasa umepata story before hata nikwambie venye kunaendelea.
so kama Eva angeniambia ungeniambia, hiyo ndo kitu iko.
Ah, ningekwambia cause nilikuwa nikuje jioni nikuone by the way.
Huku kuja unione na nywele mbaya, sijatengenezwa, unalipa 1000 uitishi hata change.
Hapana. Do you know imagine hata nilikuwa nisha prepare kitu yenye utasukwa.
Mhm.
Lakini goja kwanza, hebu tulia kwanza.
Alafu aha.
Nimesikia kuhusu huyo boy akikwambia story na kupeleka change kwake.
Customer. Sasa sitauza mboga.
Hadi unajua kwenye anaishi.
Customer. Sasa unataka ni disrespect customer juu yako?
Then we goja.
Yeye ndo analeta pesa za kunishukisha nywele.
Ah ah, customer goja.
Ala.
Nimesikia kwanza akikwambia mpaka utasukwa nywele. Yaani mpaka
Unataka nimwambie sita hata ninunulie aende huku ndo siache change?
hapana, obvious ungemwambia change atakujia kesho jioni ukifungu.
Na kama anahitaji pesa?
Lakini wewe umemshow aje? Utampelekea hadi mlango unajua ni wapi.
Sasa kama mtu ni jirani yako, ala, kwani hujui nyumba kumi initiative?
Ah, koja kwanza. Jirani, wewe unaishi Kawangware, yeye anaishi Ruiru. Wewe unakuja wapi story na nini bwana?
Difference ya nyumba yangu na yake it's around ka distance tu kidogo, na siwezi mind kumpelekea change juu ananinunulianga.
Oh, lakini wewe kukuja kwangu ni story mrefu sana.
Usitoke kwa stori za Mumbi.
Kwenda Ngoja kwanza.
Wanaume na wajua na kuruka maneno.
Ah ah. Rira
Usitoke kwa stori za Mumbi.
mpaka mi kwanza kitu
Point yangu ilikuwa ulilipiana salon huku lipiana salon.
Saro nililipa. Hiyo sikatai nayo. Hiyo nayo nililipa.
Juzi nilikuiti, ngojea.
Na nikakwambia vizuri, ngoja tulia.
Relax baba, usinipeleke mbio.
Ni sawa.
Juzi nikakwambia aje sijanunua mboga, unaona mboga hapa ni counted nini nini. Nikakwambia aje unisaidie pesa. Uliniambia aje?
Nikakushow aje.
Hamjalipwa, hujalipa rent, nyumba yako ulikatiwa maji, una tokens.
Hata okay, uliuliza ama nini ziliingia.
Nini?
Wewe si ulijisort kivyako na nikakwambia uogoje.
Ni bas ndio maana nauza soko nikinyeshewa hapa saa hii juu najisort kivyangu. We kazi yako ni kwenda kulipia madem salon.
Ngoja. Ogoja.
Aha.
Alikwambia ililipwa lini?
Ai, Eva alinipea story yote venye hata Mumbi yako ana pesa za salon, akatoa katululu, sijui wewe ukakuja Good Samaritan.
Aha. Aha.
Nyinyi ndio mlianointiwa mkuwe mnasaidia watu huku nje.
Aha. Musikie, musikie sasa, musikie sasa.
Aha.
Muangalie. Sasa wewe ushachukuliwa na mwingine anataka kukulipia mpaka nywele. Ati sasa mimi siwezi kukulipia nywele. Na obviously nishakupangia.
Issue sio nywele, imagine.
No, ushauliza Eva kitu yenye nimemlipa ndio uende kwa suko.
Aiva hujamlipa anything.
Ushamuuliza.
Angeniambia akiniambia story za Mumbi.
Yeah, hawezi kukwambia kwa sababu anajua obvious what is happening.
What is happening? What is happening nini?
Kwa sababu anajua wewe ni mtu, lazima ungeniambia kitu kama hiyo.
Hata sijui ulikuwa umekuja hapa kufanya nini kwanza. Unakuja hapa kujifanya unanisaidia kupanga kazi ni mimi najitafutianga pesa, sitegemeangi watu wakuja wanilipie salon.
So unataka kumaanisha hata hutaniona.
Dhao, sasa dhao ni pesa.
Unataka kuniambia?
Kwenda huko.
Sasa unaniambia hata hatutaonana tena.
Hatutaonana tena, sitaki mambo zako.
Sasa tuende kwa huyo.
Enda ukadate wasichana wamesukwa.
Tuende kwa huyo boy bwana.
Kanyaga, songa, toka kwa biashara yangu, hata unaniharibia kazi.
Ni sawa basi, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Ehehe.
Acha tuone, acha tuone. Ni sawa, sawa.
Toka, toka, toka. Sasa mtu anataka kunikelelesha juu ya kamia. Kamia sikatanishukisha nywele. Alikuwa anaenda kulipania, kwani mimi sina nywele za kusukwa? Hey, wanaume. Eh? Nipange nyanya nipate pesa za kuenda kushukwa ni slay.